Moja kati ya hoja za Polepole ni kwamba ameshutumu mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 18 na 19 kwamba haukufanya jambo sahihi kumpendekeza Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kama mgombea urais wa Tanzania na kumthibitisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar, kwamba kuna taratibu zilitakiwa kufanyika na kwamba walitakiwa kusubiri mikutano mingine na vitu kama hivyo. Wewe kwa ulivyosoma sasa nataka kujua Polepole anakosea wapi.
Katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 ibara ndogo ya pili ndiyo inaupa mkutano mkuu mamlaka ya kuamua chochote. Lakini katiba hiyo hiyo ukiangalia kwenye katiba yetu kwa mfano ibara ya 101 ibara ndogo ya 5b, hii inaupa mkutano mkuu mamlaka ya kuchagua mgombea mmoja wa chama chetu ambaye atakiwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi mkuu kwa nafasi ya rais. Na katiba hii kupitia ibara hiyo 101 ibara ndogo ya 5b ndiyo inayowapa wajumbe uwezo na mamlaka ya kumchagua mgombea wa urais. Na wajumbe hapa hawakufanya makosa. Ndipo hapa sasa unaona wajumbe kwa lugha moja wanamchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa chama chetu. Nilidhani Polepole atasema labda akidi haikutosha, na kabla lakini hujaenda huko unaweza kujiuliza Polepole ni nani? Polepole sio mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Lakini zaidi ya hapo, katiba yetu ya CCM kwenye ibara ya 100 ibara ndogo ya kwanza, hii ndiyo inaonyesha wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM ni wakina nani na wangapi. Kwa mujibu wa katiba yetu una jumla ya wajumbe 1928. Na kati ya hao wajumbe wako wajumbe wa namna tofauti. Kuna wachungaji humo, kuna wafanya biashara, kuna wanasiasa, kuna watu wa kawaida. Polepole sio mmoja wa hawa 1928. Kwenye mkutano ule wa tarehe 19 Januari, jumla ya wajumbe 1924 walihudhuria na kumpendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa yeye ndiyo mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakampendekeza Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa ndiye makamu, na wote wakamridhia kwa kauli moja. Sio watu wanne au watano, ni wanachama, ni wajumbe ambao ni wanachama wa chama chetu 1924 waliohudhuria mkutano ule. Hii ni zaidi ya asilimia 99. Lakini hawa wajumbe hawakuishia hapo. Kwa pamoja wakamridhia Daktari Hussein Mwinyi kuwa mgombea wa urais Zanzibar. Polepole ni nani? Anaingiaje hapa kama sio umbea tu na unafiki?